Na sasa tuangazie mengine. Zaidi ya magari 20 ya usafiri wa umma wanazuiliwa na polisi Mtwapa, kaunti ya Kilifi, baada ya msako mkali ulioendeshwa kunasa wanaovunja kanuni za kudhibiti Corona katika sekta ya uchukuzi wa umma. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kevin Mutai, polisi wanatishia kuwapokonya leseni wamiliki wa magari ambao watapatikana wakikiuka vigezo vya kudhibiti maambukizi ya Corona humu nchini.
Maafisa wa usalama waliweka kizuizi katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, katika operesheni ambayo madereva wengi hawakutarajia. Ni shughuli iliyowalenga wahudumu katika sekta ya usafiri wa umma kama waendeshaji tuktuk, bodaboda na hata matatu waliopatikana kukiuka maagizo ya kudhibiti COVID-19 yanayoambatana na chombo chao cha uchukuzi walikamatwa au magari yao kuzuiliwa.
Yale matatu ama SACCOs ambayo iko na matatu wazizingatie hizi masharti, leseni zao zitatupiliwa mbali kwa muda kwa sababu ya kutozingatia. Tunataka wenye magari waweze kujiregulate.
Polisi wanasisitizia ni sharti wanaohudumu katika uchukuzi wa umma kuzingatia kanuni za kubeba asilimia 60 ya abiria miongoni mwa vigezo vingine walivyowekewa na serikali.
Operation ya leo yaendelea vizuri, raia ambako wajua kwamba kuna ugonjwa na ugonjwa unaua.
Mafuta ndio hiyo imepanda. Let's not lie. Saa zingine you are tempted kubeba excess to recover ile amount yako because you cannot work the whole day, sorry, and then go home without nothing. It's hard.
Sasa tunalaumu madereva wenzetu. Unaona mtu unamwambia usibebe excess. Sasa hii corona iko. Sawa jamaa, tuwe twabeba same 8 passengers. Unaona, tu sanitize na tupige hizo magari dawa. Bila hivyo hatuwezi fanya kazi.
Matatu 23 zilinaswa pamoja na pikipiki kadhaa kwa kukosa vyeti maalum kutoka kwa Wizara ya Afya kuhusu udhibiti wa ugonjwa huo.
Mpaka sasa hatujapewa zile certificate. Leo hivi gari zetu zinashikwa leo, zinaambiwa zinaulizwa certificate. Fumigation sisi tumeanza, tutaishi watu wetu vipi? Sasa hii ni ghafla tunashikiwa magari. Kuna wengine hatujaambiwa hata at least kwamba tuambiwe 3 days.
Ni hali iliyodumaza uchukuzi kwa saa kadhaa, huku abiria wakisalia kuhangaika baada ya wahudumu wa uchukuzi wa umma kususia kazi wakihofia kukamatwa. Baadhi ya wakazi walilazimika kutembea masafa marefu kwa kukosa huduma za usafiri.
Maafisa wa usalama wanasisitiza kwamba wataendelea na operesheni hii ili kukabiliana na wadau katika sekta ya usafiri wa umma ambao hawazingatii masharti dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Kevin Mutai, NTV, katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi.